Hili jiwe bwana ni jiwe la toka kale.
Mm.
Mababu zetu jiwe hili wamelikuta hivi. Hakuna mtu atakayeweza kusema kwamba jiwe hili halilikuta linaota au la linapungua au linafanya nini. Ni hivi hivi. Kipindi hiki cha watu kupigana ndio walikuwa wanakimbia kupandisha mlima ule, kukaa kule juu kule. Sasa wewe unavyofika kuwafuata, walikuwa wanateremsha mawe ili wewe ukimbie. Na kipindi fulani vita sasa ina nani, walikuwa hata wamejenga majumba kule, yani ya kukaa, kwa sababu hata kama ukifika nyumbani kwa mtu lazima upige hodi.
Mm.
Unapiga hodi, unakubalika, halafu wanakuruhusu ingia.
Aha.
Kule juu kule kuna mawe mawe tu hivi hivi, halafu kuna miti imeotaota, watu wanaenda kule kuchukua dawa hizi za kienyeji hizi, wanapandisha hapa kwenye majini hawa wanapanda mpaka pale juu pale, wanapiga piga pale pale ngoma zao, halafu baadaye wanarudi kule, wanafika kulia nyama zao chini hapa, halafu baadaye na wale waganga wanasema kwamba tunaenda kukamilisha majini yetu tulionayo mwilini mwetu, ndio tunaenda kule kuchukua dawa.
Mm.
Na wengi sana hapo wanaofika hapa kuchukua dawa, hata yule aliyesema Watingi, hata Watingi wanafika hapo kuchukua dawa. Muda mwingi mwingi kabisa.
Kwa hiyo kule kuna dawa nyingi kule.
Kule kuna dawa. Kibute ni kitu ambacho wewe usichokiona wewe wala wewe kukitabiri hiki ni kitu gani.
Wazungu wanapanda kule.
Wengi wampanda kupandisha mpaka pale juu pale.
Mhm.
Ukipanda kufika pale juu juu kabisa pale pale, ukisimama hivi, yule anayekujua Songea ni wapi, dira pale, kama unajua dira Songea ni wapi pale, unaangalia hivi pale mjini Songea pale, unapaona majumba yale, hasa lile jengo la zamani lile walisema kwamba nani ofisi ya zamani ya mkuu wa nani wa mkoa
Mm. Mm. Wilaya. Kule jengo la mkuu wa mkoa.
lile linaonekana. Kijiji kilisema kwamba kuweka mabango hapa, libango hapa. Kwa mfano kama wewe unavyofika hapo kupiga hivi, unalipia, unachangia kijijini, unachangia.
Picha hivi. Unatakiwa ulipie. Eh? Lakini hicho hakijaanza kufanyika.
Hiki hakijaanza kufanyika. Njia kwenda kule ni hapa hapa. Hapa tunaingia hivi kwenye nyumba ile moja kwa moja tunapandisha pale, enda hivi pandisha kwa nyuma ile la kike, la kike la kiume, si waliita tu kufuatana madudu. Ili unasema kwamba ile la kiume, ili la kike, lidogo ili la kike, lile la kiume.
La kiume lile kubwa. Mhm.
Mara ya mwisho hapa hapa ndipo pale alipoanguka yule nani mzungu yule Mjerumani, ni Joseph, jina lake ni Joseph.
Mm. Mzungu. Eh. Joseph alianguka na kufa.
Alianguka hapa hapa na kufa. Kwanza alifika, alipandishwa na mwenyewe mpaka kule juu, akashuka, akaja tena akapandishwa mpaka kule juu, kupiga kule picha zake namna gani, akashuka.
Mhm.
Sasa siku ya tatu si mazoea sasa.
Mm.
Basi akaja pale akamwambia mke wake, je, bwana yuko wapi? Bwana yupo, anitaka anipeleke, twende twende, wewe nipeleke. Mama yule akakataa, haiwezekani mimi kwenda huko bwana. Kwanza njia yenyewe mimi sijui ya kupandisha hapa mpaka nikafika kule. Twende tutaongozana tu, mbona mimi mwenyewe nimepanda. Basi kumbe yeye alikuwa na mke, na mwalimu mwingine wa kike. Basi kaa hapa, mimi napandisha. Akakaa pale chini pale, yule nani akapanda. Mwalimu yule kuanguka kutua chini na kufa pale pale. Nilio wajua mimi kwanza wawili.
Eh, wawili.
Wengine hao mzungu huyu alafu na mwingine
Mzungu. Mhm.
alikuwa anaenda na yeye kutafuta dawa kule kule, akadondoka kule aka yeye alidondoka pale pale juu pale, dondoka kule kufika hapa chini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baada ya kufika hapa chini, basi ni mifupa tu iliyosagika. Hata ukitaka kwenda pale juu pale lazima upite kwenye nyumba za watu.
Mhm.
Kuna nyumba huku zimejengwa huku, kama hujalizoea kuzunguka basi utazunguka kwa muda mrefu. Limekaa vibaya.
Halijakaa nani. Sasa kuna manani makemba, sisi tunasema makemba ambayo wewe itakupasa uingie hivi uruke.